Familia yangu, mke wangu na watoto na kanisa kwa jumla. Amen. Sitaweza kusoma maandiko ila nitakuwa na yanukulu na wewe utaandika. Revivals huwa ni mahali mtu anapaswa kuja na daftari na kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao pengine leo tungefungua shule ya ngumbaru ama watu wazima, ungekuwa wa kwanza kuja kusoma kwa sababu haujui kusoma? Wangapi? Kwa sababu hujui kusoma. Unajua kusoma bado? Unajua kusoma? Unajua kusoma na kuandika? Unajua? Basi utakuja ngumbaru. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namaanisha kama nitahubiri na nichanganye lugha kila mtu ataelewa. Amen. Yes. Our theme today is worshiping God in spirit and in truth. Bwana Yesu asifiwe. From the book of John chapter 4, from verses 3 down to verse 26, it covers the whole story of the Samaritan woman and the Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So our theme of this revival is to worship God in, praise the Lord, to worship the Lord in truth and in spirit, because God is spirit. Amen. And therefore, I will be teaching. Mmesikia mafundisho mengi, mmesikia mahubiri mengi, lakini leo naomba Mungu anisaidie nifundishe kuhusu kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha John 4:1-29, ila ningependa tu ni quote God is spirit and those who worship him ni roho, na wale wanaomwabudu lazima wamwabudu katika kweli na katika roho. Najua wengi mmeyasikia maandiko haya, mmeijua habari ya huyu mwanadada ambaye alikuwa anatoka katika kabila la Wasamaria, na tunaye Yesu ambaye wanasema alikuwa ni Myahudi, lakini Yesu leo ana kabila. Alizaliwa tu ili mjue kwamba Yesu ni mwanadamu. Alizaliwa ili tukaweze kumkubali, kwa sababu kama damu yake haingemwagika msalabani, hatungejua kwamba Yesu ni mwanadamu. Lakini Yesu ana majina mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana jina ambalo anaitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Yesu ana jina ambalo katika kitabu cha Ufunuo, hiyo nimetaja ni Isaya. Katika kitabu cha Ufunuo Yesu amenukuliwa kama tena Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Mathayo tena Yesu akatajwa Imanueli. Haleluya. Na katika kitabu cha Isaya tena Yesu akatajwa kama mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda mahali pale Golgotha alipowekwa ile kofia ya miba, yani kama kofia ya mamlaka, pale anaitwa tena mfalme wa wafalme. Haleluya. I'm a king of Jews, but from Jews comes to the generation to generation. Haleluya. Na Yesu yuko hai, hako kaburini. Hata kama umesherekea Easter, umesherekea kwa ukumbusho, lakini Yesu yuko hai, na Yesu sio mtoto. Yesu ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea pale chini, maandiko yanasema ya kwamba katika Yohana 14 mstari wa 6 inasema ya kwamba Jesus answered and said, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father Except through me. Hallelujah. Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo ukweli, hakuna ajaye kwa Baba yangu ila kupitia kwangu mwenyewe. Yesu kanukulu maandiko haya, na ninajua kwamba maandiko haya yalikuwa yanalenga pia yule mwanamke Msamaria, kwa sababu ukweli ulianza kubainika wakati Roho Mtakatifu alianza kujidhihirisha. Na kumbuka maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni roho, na watakao mwabudu lazima wamwabudu katika kweli na katika roho. Haleluya. Ukiendelea na kusoma maandiko, ningetaka kufafanua sana hasa maana ya kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Haleluya. Unapomtolea Mungu ukiwa unamwabudu katika kweli na katika roho, kutoa kwako hakutaleta huzuni. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Methali 10:22 ya kwamba baraka za Mungu hazina huzuni, na yeye ndiye utajirisha wengi. Utajiri hauji kwa huzuni ikiwa Mungu amehusika. Mungu atahusika namna gani? Umwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Maana Mungu hapendi kinyongo, Mungu hapendi masingizio, Mungu hapendi makujifanya. Mungu anapenda mtu yule ama kiumbe kile kitakachomwabudu katika kweli na katika roho. Haleluya. Wengine wenu mmeng'ang'ana kutoa kwa sababu kuna kitu mlikosa, lakini unapopata hiki kitu, na ninaomba Mungu siku ya leo yeyote asitoke hapa kama hajajua kumtumikia Mungu katika kweli na katika roho. Kama haujajua kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho, maana siri ya kumwabudu Mungu iko hapo. Hata nyinyi dancers, msipojitolea ukamtumikia Mungu, ukamchezea Mungu katika kweli na katika roho, sio kuchezea wanadamu wa kupigia makofi, sio kuentertain watu, sio kwaya. Maanake kwaya ni kucheza upigiwe makofi, kwaya ni kucheza uletewe zawadi, lakini Mungu akikuletea zawadi yake hakuna atakaye kunyang'anya. Kile Mungu ameweka ndani yako hakuna atakaye kunyang'anya, kwa sababu ukweli uko ndani yako na kumwabudu Mungu kuko ndani yako, na hakuna naye anayeweza kutoa kile Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Maana watu wanatoa na kunung'unika, ni kwa sababu ule ukweli wa kukuweka huru ambao umetajwa John 9:32, John 8:32, ya kwamba ukiujua ule ukweli, ule ukweli utakuweka huru. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna kitu kimejificha, kama kuna kinyongo ndani ya moyo wako ambacho kimeficha ukweli wa Mungu, utakapoingia katika roho na kumwabudu Mungu katika roho na kumtafuta Mungu katika roho na kumlilia katika roho na kuinua mikono katika roho na kucheza ukigonganisha hiyo miguu katika roho, maana life is spiritual. Maisha haya tunaoishi ni ya kiroho, na ndio maana Mungu akajitambulisha katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba ukiniabudu katika roho, moyo wako unisifu katika roho, miguu yako ifanye kazi katika ulimwengu wa roho, mikono yako ifanye kazi katika ulimwengu wa roho. Kabla hujagusa kitu physically katika ulimwengu wa roho, huo umekifikia. Kabla hujapiga teke ya kuzimu katika ulimwengu wa roho, huo umepiga teke. Maana hiyo ndio kumwabudu Mungu katika ulimwengu wa roho. Kabla mchawi hajakuona na jicho la nyungu yake, Mungu hawe ndani yako uweze kumtambua mchawi. Haleluya. Kumwabudu Mungu tu sio kumpigia makofi, ila makofi yatoke ndani ya roho. Nasema makofi yatoke ndani ya roho, kutoa kutoke ndani ya roho, hautajuta kumtumikia Mungu. Haleluya. Wengine wetu tu wagonjwa kwa sababu ule ukamilifu wa kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho haumo ndani yetu. Lakini utakapoingia ndani yetu, maana Yesu ndio mambo yote ndani ya kila kitu. Haleluya. Ampataye Yesu amepata yote. Mwimbaji akaimba akasema, ampataye Yesu amepata yote. Na mimi nikimpata Yesu wa kweli, wacha Yesu yule mchezaji futibola, nikampata Yesu wa kweli, nimepata kila kitu. Sio yule wa Yesu wa utukufu.
Wanamuinamia, wanambusu, hadi wanambusu Yesu, wanamuinamia, wanabusu miguu yake. Huyo sio Yesu ambao namtaka. Nataka yule Yesu ako hai. Mimi sitaki Yesu sanamu, nataka yule Yesu yuko hai. Sitaki Yesu ambaye ameangikwa msalabani, nataka yule Yesu ambaye ako juu, ananiombea mimi na anakuombea wewe. Huyo ambaye ameangikwa msalabani, wanamuinamia na kubusu miguu yake na kushika nguo zake. Nani alijua alikuwa hivyo? Nani alikuwepo akaona sura yake? Ni nani alikuwepo akachora sura yake? Huo ni upuzi mtupu. Anza kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Nasema anza kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Na utakapomwabudu Mungu katika kweli katika roho, minyororo ya dini itaondoka, minyororo ya kuabudu sanamu itaondoka, minyororo ya kuinamia miungu itaondoka, na uanze kumtumikia Mungu katika kweli na katika roho. Nimechoka na dini, nimechoka na dini, nimechoka na mafundisho ya dini. Nataka kuanza kufundisha habari ya Kristo, habari ya Yesu ambaye peke yake ndiyo njia ya ukweli, ndiye anayeokoa. Oh, Maria haokoi. Nasema Maria haokoi, Maria haokoi. Yeye ni mama tu, alitumika kutuletea Mwokozi, lakini hawezi akaokoa. Ambia jirani yako, nimechoka na mambo ya dini, maana dini inafundisha nusu nusu. Nataka Yesu ambaye akianza anamaliza, na sitaki maandiko ambayo yakihubiriwa yanachucha ati utakweli na wewe unatoa tithe ya 100,000, kanisa litajengwa na akina nani? Huo wimbo siutaki saa hii unisaidie. Mungu alisema atajijengea nyumba yake mwenyewe. Nasema Mungu alisema atajijengea nyumba yake mwenyewe. Na akianza kujenga nyumba, aanze kujenga nyumba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kujenga ndani ya moyo wako. Nasema ataanza kuweka mawe ndani ya moyo wako. Ataweka misumari ndani ya moyo wako. Ataweka 10,000 ndani ya moyo wako. Ataweka roho ya kutoa ndani ya moyo wako. Atakupatia kazi na atakupa promotion ili umjengee nyumba yake, kwa sababu nyumba yake haitajengwa kwa harambee. Utajenga nyumba kwa harambee, wachawi wataleta michango yao. Wakati unakemea pepo, pepo anasema ukuta ule kama hujabomolewa siendi, kwa sababu hata mimi nilichangia. Ukinunua gitaa na kuja anasema nasikatakata hizo waya zote, kwa sababu gitaa ni yangu na mnanifukuza, hamtaki niabudu hapa. Huyo ni mchawi, alileta pesa na mchango wake kwa ajili ya gitaa, kwa hivyo anaenda na gitaa yake. Ndio maana Mungu akasema nitajijengea nyumba yangu mwenyewe, kwa sababu nikiingia ndani yako na uniabudu katika kweli na katika uhuru na unitafute mimi, vile maandiko yanasema 6:33 of Matthew yenye inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yale mengi na utakatifu wake. Anasema tafuteni sana ufalme, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yote na utakatifu, na baada ya kumtafuta na utakatifu, yale mengine yote mtaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Asemi kwanza ukatafute kazi. Ukimtafuta Yesu, ukimpata, ukiokoka na uache dhambi, uache masengenyo, uache fitina, uache kwenda saluni kwa sababu unaenda kubomoa nyumba za watu, uache kusongwa rasta ndefu ndefu kwa sababu ya ndizi zako za abunuwasi haziishi ukiwa saluni. Utakapoacha huo ujinga, maana huo ni ujinga. Utakapoacha hiyo roho, maana ni roho ya umaskini inakuandama. Utakapogeuka na uangalie kwamba mahali unaenda hapana mchezo, na uache mambo ya nyumba na uchukue hatua na usimame na uanze kutembea na utembee kwa hatua. Ukitembea kwa hatua na nguvu ya Mungu iwe ndani yako, masengenyo hayatapata nafasi, fitina havitapata Akaitwa kila majina. Jina lako moja kuitwa na kutukanwa halitapunguza chochote ndani ya maisha yako. Ni sawa na kuchukua nguo na unabadilisha, unavaa nguo ingine. Uende pale unaweka nguo zako katika kasha ya nguo, unachukua nguo tu unabadilisha. Hesabu matusi ni kama nguo tu unabadilisha, lakini safari yako inaendelea. Nasema safari yako inaendelea. Piga makofi makubwa. Haleluya. Nimekuja kutia mtu moyo, maanake safari hii haina mchezo. Safari ya wokovu haitaki mchezo. Ukitaka kufa mapema, cheza na Mungu. Na wewe mchawi, ukitaka kufa mapema, cheza na Mungu. Maana ni yeye aliyesema katika kitabu cha Genesis 18, yeye akasema ya kwamba siachi mchawi akaishi hai. Na mimi nasema hatuna haki ya kuua mchawi, lakini wewe kama kazi yako ni kuua, ukipiga kwa upanga na wewe utamalizwa kwa upanga, ukimaliza kwa nyungu na wewe utamalizwa na nyungu ya mbinguni. Maana Yesu ndiye mchawi wa wachawi, Yesu ndiye mganga wa waganga, daktari wa madaktari, Alfa na Omega. Kabla hujaanza kazi yako, yeye yupo. Haleluya. Kabla wewe haujazaliwa, yeye yuko na anajua hesabu ya nywele zako. Huyo ndiye Mungu tunayemsema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapojua kumtumikia Mungu katika roho na kweli, hautapungukiwa. Psalms 23 itatimia maishani mwako, maana inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitapungukiwa na kitu chochote. Japopita kando ya bonde la ufa wa mauti, yeye hunilaza. Oh, haleluya. Katika majani mabichi. Uniandalia meza mbele ya maadui zangu. Mara nyingi umepita mbele ya maadui zako, lakini Bwana anakupitisha yeye. Usifikirie meza tu ni chakula unaokula mbele ya maadui. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapito yale ambayo huwa unapita mbele ya maadui zako. Maana maisha haya tunaoishi mengi ni yale yanayotendeka katika ulimwengu wa roho tusiyoyaona na damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya yanaanzanga katika maisha ya mwanadamu anapozaliwa. Nikipata nafasi nitafundisha vile vitu ambavyo vimekuwa donda sugu sana katika maisha yangu na yako kupitia kwa kitovu. Nitafundisha, na hapo ndipo wengine wenu mtajua ambalo shetani amewaficha. Mambo mengine yanayotendeka hamuelewi, lakini hiyo siku tutafunuliwa. Mtajua mpaka kalenda yake, kuanzia mtoto akishika mimba na anapokuwa mpaka mimba inafika hapa karibu na kifua. Wamama, msiulize nilijuaje, Roho amenifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwani yeye ndiye mwalimu mwema, tabibu mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ninafurahi. Haya maandiko yananifurahisha sana. When Jesus saying, that is John 14 verse 6, Jesus says, Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Yaani wewe jua kama uko na Yesu una maisha ya milele. Haleluya. Wale ambao hawana Yesu wana ukuzimu na mauti ya milele, kwa sababu baada ya kuondoka dunia hii wanaenda kuzimu, kwa sababu walimkataa Yesu. Lakini wewe uliye na Yesu una uzima wa milele.
Ndio maana kuna mstari ambao hata wewe ukiwa Sunday school ulifundishwa. Huu mstari wengi wanapenda kuutumia, John 3:16. Wanasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, for whoever believeth in him have everlasting life, and not just everlasting life in abundance. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha ya umilele, tena maisha yaliyojaa wingi, wingi wa Mungu. Haleluya. Kwani mnapoomba sala ya Bwana na kusema let his kingdom come, let his kingdom reign, what does that mean? It means under the kingdom of God you reign. Hallelujah. Katika utawala wa ufalme wa Mungu wewe pia unatawala na yeye. Hallelujah. Kwa hivyo huo ufalme unafunika falme zote za dunia. Ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, sala ya Bwana, wale ambao mnaipitianga, kama hujui iko wapi, it's in the book of Matthew 6 from verse 9 to 13. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 6 from verse 9 to 13. Sala ya Bwana inapatikana hapo. Sio ile kitabu ya katekisimu tu peke yake ulikuwa ukijua ukiwa huko ulikuwa mkafundishwa kipaimara. Hata mimi nilifundishwa kipaimara nikabatizwa, lakini nilikuwa mkora wa kupindukia. Nilikuwa mkora wa kupindukia. Siku moja nilikuja kushtakiwa kwa sababu kuna wenye walikuwa wanapigana kwa sababu yangu. Wanapigana na hawakuwa wa Kenya. We imagine unapiganiwa na watu ambao hata si wa nchi yako. Na ndugu, sikwambii upiganiwe. Mimi nasema pale Bwana alinitoa. Wadada wawili wanapigana, kila mmoja anasema ni wangu, mwingine anasema ni wangu. Na mimi siku hata na kitambulisho hata kidogo. Niwaulize, kati ya nyinyi ni kitambulisho yenu ni ipi ambayo inasoma jina yangu kwenu? Maana mnapigana. Lakini nikajitetea mimi mwenyewe polisi walipokuja, na nikawaambia hawa hawasomi, hawa wanafanya kazi, mimi nasoma, kwa hivyo wananiharibia masomo. Wakashikwa wao. Mungu akanipa hekima. Nilipo kama singejitetea kwa njia hiyo ingekuwa balaa. Lakini siku hizi si ni hivyo hivyo, ukicheza na mtoto wa shule unaenda ndani. Na sikwambii pia ucheze na mtoto mzima ama mtu mzima, lakini onyo ni kwamba cheza naye ujue saa hii inaenda kuwa kifungo ya maisha. Ucheze naye. Kuna mtu wako mahali saa hii anajuta kwa sababu alikanyanga live wire ya shule na ako kwa shida. Kama umeoa, kaa na mke wako, na wewe kama umeolewa, kaa na mume wako, na uachane na mambo ya kwenda saluni kukaa hapo ukingojea ni nani ataelezea kuhusu mambo ya ni maendeleo gani yanafuata na ni nani aliyeshinda betting, ni nani aliyebeti Mwatate akawa wa juu. Mungu atusaidie, maana lives nyingi zinaenda kwa sababu ya betting. Watu wamekuwa lazy kwa sababu ya betting. They don't want to work. Watu hawataki kufanya kazi kwa sababu kuna mchezo umetokezea. I'm giving you a pastoral advice. Kama umekuwa ukifanya hiyo kitu, toka kwa hiyo kitu. That thing is demonic. Hiyo ni roho ya kifilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mnafuliza, tokeni katika roho ya kufuliza. Nimekuwa na shida, mtu akiniambia nimtumie pesa mpaka kwanza ni confirm kama amefuliza. Siku ingine pesa yangu nimetuma kwa wrong number, wakati ninataka kuireverse nakataa. Nilipopigia yule mtu akasema pesa ambayo inaweza rudi ni nusu ya ile ambayo umetuma, kwa sababu ile ingine ilikuwa nimefuliza. Nikauliza Mungu, si mimi na tithe, mbona pesa yangu inaenda na fuliza? Si mimi na tithe? Hiyo siku haikuisha, ile nusu ilipotea, nikalipwa kupitia kwengine.
Nikaja nikasikia mtu amenipigia simu ananiambia, "Pastor, siku nyingi umekuwa ukienda wapi na wapi, sijawahi kukubariki, nataka nikubariki." Nikiangalia hivi ni hizo pesa nimetuma tena zimekuja mara mbili, zile zimeliwa kule, ya kupuliza imekuja ndapo. Baada ya kuuliza Mungu kama mimi sitoi tithe. Kwa hivyo kama watu wengi tithe ikienda inaendanga, hairudi. Hapo sisemi Bwana Yesu asifiwe, maana kila kitu si Bwana Yesu asifiwe. Kama hutoi tithe, ikienda kwa polisi imeenda, hairudi. Wengine unafanya biashara, unaona tomato zinauza, za jirani yako zinaenda, zako zinaoza, na zako ulileta zikiwa bichi vizuri, lakini kwa sababu unapotoa unaangalia kwanza, unadaiwa bili hapa, unadaiwa sijui nani, unadaiwa hii, haya mtoto ndio alifukuzwa jana, unakimbiza, hauleti tithe, tomato zinaoza. Unalaumu nani? Na umeangalia na macho kabisa, hii umeona inaoza, hutaki pia kupunguza bei, maana umekamatwa na roho ya kutokutithe. Sasa adui anasema nitakukamata mpaka inaoza pia utaona. Hiyo kitu ilikuwa naonanga Mombasa, jamaa anajaza maembe mkokoteni na hayo maembe, embe moja atauza 30 ama 40, na hayo maembe kila anauliza atapita, wengine atapita. Kuna wale wengine wana ile ngozi ya kizungu ya huko, huyu atakangi kubageni, lakini sisi ngozi yetu tuna hiyo tabia ya kubageni. Sasa ikifika ile ambao hauna ile embe unapita, na pengine wewe ndio ungekuwa mwokozi wa hiyo embe. Kesho inaanza kutani kala, kesho kutwa maembe anatoa yote, anauza bei ya kutupa. Ametupa hakutupa. Mara nyingine tumia nini? Wisdom. Hata kama adui amekushambulia, anatakanga pia wewe utumie akili. Kuna vitu vya kuombea na kuna vitu vya kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akakupatia akili na Mungu akakupatia nafsi na akakupatia roho. So kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. So wewe ukitembea hivi unaakilisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho naye yuko ndani yako ambaye anakuunganisha wewe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunapoendelea kujifundisha, nataka tujue kitu kimoja. Hiyo story ya hao walioshikwa sasa tumefika hapo. Haleluya. Kuna huyo mama tumesema anaitwa huyu Samaritan woman. Alishangaa sana alipoona Yesu amejua mambo yake yote. Mungu akupatie roho ya kuweza kumtambua adui. Mungu akupatie masikio ya kuweza kusikiza sauti ya adui, ya kuweza kutofautisha sauti ya adui na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipokuja akitaka kuwa karibu, maandiko yanasema ukisoma hii habari ninayowafundisha, narudia, iko katika kitabu cha John chapter 4 from verse 3 ukija kufikia verse 26, 27, 28. Lakini historia inaanza na kwamba Yesu alikuwa anatoka ameachana na wanafunzi na wao wakaenda kununua chakula, na yeye akaanza safari akaenda sehemu ya Samaria, ambapo ndipo alikutana na huyu mwanadada Msamaria akichota maji. Na mwanamke Msamaria alipokuwa akichota maji pale, Yesu akatokea. Yesu alipotokea, yeye pia alikuja na kiu. Alikuja akihisi kiu. Kwa nini? Alitaka aweze kufaulu ama kufaulu kumkamata huyu mwanamke katika ulimwengu wa roho. Maana alijua kwa njia ya kumuomba maji Yesu huyu, neno kumuomba maji lina tafsiri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu hapo tunaona akimwambia yule mwanamke, maana alikuwa na maswali. Bila shaka ukikutana na mtu mgeni amekuja kwako, amekuja kuombe maji, kitu cha kwanza, wengine kama huko kwetu sehemu ambazo natoka kuzaliwa, ulikuwa unakuta kwamba na wewe ni mtoto wa nani? Kama ni mtoto amejitokeza kuomba maji, na wewe ni mtoto wa fulani, umefanana na nani, umefanana na fulani, Sema ndio au la. Mama naye atakuja, na wewe mama, ni wewe ni mamake fulani, maswali kama hayo. Sasa katika hali ya kusemesana, Yesu akamwambia yule mwanamke ya kwamba kama ungelinipa maji, ungelinipa maji ninywe, ningekupatia maji ambayo maishani mwako hautawahi ona kiu tena. Kumaanisha maji haya Yesu angempa ni maji ya uzima. Maji haya Yesu angempa yamejaa uponyaji. Maji haya Yesu angempa hayana ruhusa kuwa na wanaume wengi, yana ruhusa tu uwe na mume mmoja. Manake ukisoma utaona kwamba kile kilifanya huyu mwanamke asadiki huyu nabii ni nabii wa kweli ni wakati Yesu alimwambia enda ukalete mume wako. Yule mwanamke akashtuka na akamwambia Yesu, mimi sina mume. Yesu akamwambia ni kweli, haujadanganya, kwa sababu yule uliye naye ni wa sita. Kwa hivyo umekuwa kazi yako, ukitoka kwa huyu unaenda kwa huyu, ukitoka kwa huyu unaenda kwa huyu. Roho ya Jezebel. Sasa alifikiri amepata wa saba, na kumbe huyu wa saba ndio mwanamume wa wanaume. Kwa hivyo nyundo ikagongwa chini ya kwamba hakuna tena kupata wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Wale sita uliokuwa nao hata wao wanaondoka. Maana sasa mwanamume wa wanaume amefika, jina lake ni Yesu. Na akikupatia maji hautaona kiu tena, hautatangatanga tena, hautauliza mambo ya mtoto. Mimba itaingia na utapata mtoto. Hautang'ang'ana kupata ujauzito, hautang'ang'ana kusomesha watoto, maana kuna kitu umepata ambacho si cha kawaida. Kuna divine connectivity, there is a divine intervention, there is a powerful anointing, there is power above every power, anointing above every anointing. Hallelujah. Yesu mwana wa Mungu, Yesu aliyekufa na akafufuka, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani ya watakatifu. Ukiingia katika hali hiyo ya utakatifu, mwanzilishi na atakayekamilisha maisha yako ni Yesu peke yake, na hakuna mwingine. Wokovu unapitia kwa Yesu, na wewe unayenitazama hata hapo kwa runinga, wokovu ni Yesu peke yake, hakuna atakayeokoa. Walioongoza dini walikufa, walioitwa makuhani walikufa, manabii walikufa, wote, lakini Yesu yuko hai, na yuko hai ili aendelee kuokoa, na hakuna ambaye ni mfu ataokoa. Yesu ako hai ili aendelee kuokoa. Yesu ako hai aendelee kutuponya magonjwa. Yesu ako hai ili atutoe katika umasikini. Mtu aliyekufa atakutoa kwa umasikini isipokuwa mazingaombwe. Maana kuna wengine ambao ni wahubiri wanaendanga kuchukua nguvu katika wafu. Wengine ni wahubiri wanatumia maji ya maiti ili wapate nguvu. Wengine ni wahubiri anatoa kitambaa akijipanguza hivi, akifanya hivi, nyote mnaenda chini. Nguvu za wafu. Roho ya ushetani ishindwe katika jina la Yesu. Naomba ambao mmenaswa mkafunguliwe, mkafunguke macho. Bwana Yesu asifiwe. Ukafunguliwe, na ukisikia mahali kunatangaza Holy Communion, gari inapita ikitangaza, ziba masikio yako na uende ukalale. Hiyo sio Holy Communion. Unatangazia watu Holy Communion, kwani Holy Communion ni ya kila mtu?
Holy Communion ni ya mwenye ameokoka. Holy Communion si ya mwenye dhambi. Watu wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kulishwa Holy Communion. Ukiwa mwenye dhambi, wewe ni msherati kupindukia na unakula Holy Communion. Wewe ndio unafilisisha biashara za watu na unakula Holy Communion. Ufisadi kwako ni kama mkia wa mbwa na wewe unakula Holy Communion. Yaani umetawaliwa na dhambi, umetawaliwa na umalaya, umetawaliwa na kila hali ya uovu, lakini ukosi kula Holy Communion. Wengine wenu mmepoteza maisha yao na wengine wenu ni wagonjwa. Maandiko yanasema hivyo, kwa sababu ya kula mwili wa Kristo, kwa sababu ya kunywa damu ya Yesu na kula mkate wake. Mwenye dhambi, okoka kwanza, acha dhambi ndio ukule Holy Communion. Hii sio kitu ya biashara. Ukitaka kuondoka haraka, cheza na hiyo. Mnisikize nyinyi ambao mmewekwa kamba kwa shingo kama mbwa, mmetupiwa ndoana, mmekamatwa, mmevutwa kama mbwa, mkule Holy Communion. Juzi kulikuja kanisani mgeni, alipofika kwa mlango hivi, maana walikuwa wamesema nipeleke, nipeleke nikaone kanisa. Walipofika kwa mlango hivi, aliruka nje mbio na akasema, we ni mchawi, siwezi ingia kwa hii kanisa. Na nikakumbuka kesha moja tuliomba na tukasema, yeyote atakaye kuja kwa hii kanisa na ajaribu kuingia pale na vitu vyake apigiwe hapo na arudishwe. Afadhali aseme sisi ni wachawi, maana sisi tumebeba mchawi wa wachawi. Alipigwa hapo na mali yake yote. Alikuwa na mali, alikuwa kizito, alikuwa kwa sawa. Nilikuwa nimeambiwa akisema atakununulia ghorofa, yule aliyemtuma akasema mimi sitaona wivu. Nikamwambia ni sawa, kama ni wa ghorofa atanunua ghorofa, mimi sijali. Lakini alikanyanga kanisa. Baadaye akasema hataki kuniona. Nikainua mikono nikamwambia Mungu asante. Nilisema hapa hakutaingia chochote kiovu, hakutaingia maluminati mahali hapa, hakutaingia watu wa Freemasons, na wakiingia waje waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakija hapa, siri yao itoboke. Wakiingia hapa siri zitoboke. Hiyo ya huyu ilitoboka siku hii. Na ni kweli ako nazo. Akisema atanunua hii Mwatate yote atanunua. Ako nazo. Kwa sababu niliona kile niliona sijaiona. Ako nazo. So tutaletewa tuambiwe, ukiniabudu mimi nitakupatia hii yote, hii Mwatate yote nitakupatia. Bora tu niabudu. Lakini utamwabudu katika kweli na katika roho, ama utamwabudu katika kweli na katika giza. Unajua kila andiko ambalo limenukuliwa, kuna andiko huwa linatoka kinyume katika ulimwengu wa giza, linapinga hiyo. Wakati mnapotangaza maombi ya mfungo mahali hapa, hata wachawi pia wana siku zao za kufunga. Lakini siku yako moja ya kufunga inawapeleka siku 40. Yako moja. Ni nani anapatia punishment mwingine? Ni huyu wa siku moja anapeleka mwingine marathon siku 40, ama ni yule wa 40 anapeleka huyu siku moja? Si huyu wa siku moja ndiye anatesa huyu wa 40 days. 40 days wewe yeye ali vizuri, wewe unakula 39 days vizuri. Siku moja ndiye anakula vizuri. Kwa sababu ya mtu wa ndani awe na misuli. Maana kufunga ni kumpatia Roho wa Mungu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kunazuia pia masengenyo. Kufunga kunazuia kuongea maneno ya ovyo ovyo. Kufunga kunasaidia kunyamaza. Ndio maana na wengine nasema Ambia Mungu, nifunze kunyamaza na unitetee. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo mwambie Mungu, nifunze kunyamaza, na Mungu mwenyewe akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo wakati tumekuwa tukijifunza hapa, haleluya. Yesu alipokuwa akiongea na huyu mwanamke Msamaria, kuna kitu kimoja huyu mwanamke Msamaria alimwambia Yesu. Alimwambia hichi kisima tuliachiwa na Yakobo. Kwanza Yakobo alimwachia Yusufu. Yusufu ni mtoto wa Yakobo. Nafikiri mnakumbuka habari za Yusufu mpaka Mungu alipomuinua kutoka katika utumwa. Na ukumbuke aliuzwa na ndugu zake. Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwa sababu ya wivu. Alikuwa anaitwa dream boy, dreamer, yaani mwotaji ndoto. Na baba yake alikuwa anampenda sana. Kwa hivyo usifikirie ndoto zako zote unazoota na kuambia kila mtu utapendwa. Zingine zitakuingiza katika shida, zitakuingiza katika majanga. Kwa hivyo sio kila unayemuona tu kila mahali unamwambia ndoto yako. Hata ndugu yako wa kuzaliwa tumbo moja, naweza mwambie ndoto yako ilete shida. Maana kama umeota ukijenga ghorofa na yeye mwenyewe analala kwa ghala la mahindi, hajawahi kuwa hata na kanyumba ambako anaweza hata imemfanya asioe, kwa sababu utaoa bibi uje ulaze kwa ghala la mahindi. Mahindi ndiyo yatakaa kwa ghala ama wewe ndio utakaa kwa ghala? So unapeleka ndoto yako ya kwamba umeota ukijenga nyumba nzuri ya ghorofa au umeota ukijenga nyumba ya mawe, unaambia ndugu yako. Na ukumbuke habari ya Nuhu. Wakati Nuhu gharika imeisha, ako na wanaye. Kuna mwanaye mmoja aliasi kwa kumwangalia uchi wake. Na huyo mwanaye ukiangalia habari, ile mbegu ilibaki, kwa sababu mtu akifa kuna roho ubaki, na hiyo ni laana. Leo kuna watoto ambao wana kazi nzuri katika familia, ni kweli si kweli? Lakini kuna wengine ambao wameajiriwa na hao ndugu zao. Unakuta amepewa kazi ya shamba, naenda mjini nitengenezee hapa, nikirudi nitakuchotea. Ndugu yako ilianzia wakati huo, aliambiwa nawe utatumia ndugu zako, utawatumikia ndugu zako. Angalia Yusufu naye ametupwa na ndugu zake. Nataka usome kitu. Hii yote ya Yusufu na ndugu zake ambao ni watoto wa Yakobo sasa, na hii ya huyu kijana wa Nuhu inatufunza ya kwamba kuna kitu Yesu anatengeneza kinaitwa undugu unaosababishwa na damu ya Yesu. Mimi nikiokoka ninakuwa na damu ya Yesu inafanya kazi ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu. Wewe ukiokoka tunakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika mwili huu mmoja kuna kichwa. Kichwa ndani ya kanisa ni mchungaji. Baba wa kanisa ni mchungaji. Lakini katika mchungaji kuna zaidi aliye mchungaji ambaye ni huyo Yesu aliyetuunganisha. Kwa hivyo Yesu ametuunganisha na akatupatia mchungaji achunge kondoo. Kwa hivyo wewe unayechungwa na mchungaji uko na tofauti na mbuzi ambazo zinachungwa na mchunga mbuzi. Sijui kwa watu wengi, sijui kama ushawahi jua kwa nini Nuhu alichagua kuingia na wanyama na familia yake kwa ile safina. Hakuchukua tu kila mtu, kwa sababu sio kila mtu aliyemwamini. Na mpaka leo sio kila mtu utakayemuona hivi umwamini, hata waliokoka pia. Maana Biblia inasema atainuka siku za mwisho, atakamata mpaka wale waliochaguliwa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nitarudi kusisitiza. Ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, Vile ninavyoona hapa mnafanya, hakika hamtaibika. Hakika hakuna kitu cha kuwatenganisha kitafanya kazi ndani ya maisha yenu. Kanisa la mitume likishazaliwa mahali kama hapa, kanisa la mitume, upendo hautapungua. Chochote utakachopata mtapata kama wandugu. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wakimega mkate pamoja. Matendo ya Mitume mlango wa 2, wakati Roho wa Mungu anashuka. Maana tunasisitizia kusema Mungu ni Roho, na wale wamwabuduo lazima wamwabudu katika roho na kweli. Roho alishuka siku ya Pentekoste na wakaanza kumwabudu Mungu, wakaanza kuomba kwa ndimi, japo kuna ndimi zingine pia zimetoka kwa shetani. Nasikia mtu anaomba na ndimi, unasikiza, unaona hapa ametukana. Unasikiza hapa huyu vile anaenda, ashatukana huyu. Hapa hakuna ndimi. Ama unasikia mwingine anaomba kwa ndimi, jirani yako hapo hapo anatafsiri. Anatafsiri nini? Utatafsiri lugha ya Roho Mtakatifu. Unaweza tafsiri lugha ya Roho Mtakatifu. Lugha ya Roho Mtakatifu tafsiri yake ni yako wewe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na vile utakavyojilisha neno la Mungu ukitumia ukweli wa Mungu, ndivyo utakavyozidi kuwa na afya ya kiroho. Haleluya. Siku moja nikasimama hapa nikasema ni heri kuwa na kitambi cha kiroho kuliko kuwa na kitambi cha chakula. Umejaa sima, lakini kapepo kakipiga firimbi hivi, wewe ndio wa kwanza kuanguka. Umekuwa kama zile kuku za broilers. Hiyo ukipiga baruti karibu na hiyo zote zinalala flat. Na kama huyo mfanyikazi sio mwaminifu, anapigia tajiri anamwambia kuku wameshambuliwa na kideri, wote wako chini. Kumbe ni wewe uligongesha baruti makusudi, umepata wateja na pia wewe umekosa nyama kwa siku nyingi. Pia jirani yako usiwe kama hao kuku wa broilers. Kitu kigongeshwa kidogo ndio wewe ushashika roho. Jamani, mbona mwataka kunitoa roho? Watakutoa roho na namna gani? Wacha uoga, uoga ni wa shetani. Shikilia neno la Mungu. Na wengi wanaokula hizo kuku, kama unapenda hizo kuku, kuanzia leo wacha. Mungu akupatie nafasi, fuga zile kuku za mwanzo. Hizi ambazo zimekuja na wazungu, achana nazo. Kwani wewe ni mzungu? Hata ukazikula mara ngapi hazitakubadilisha ngozi, ila zitabadilisha afya yako. Mungu atusaidie turudi katika vyakula vya asili. Kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya kula. Alafu nakuja hapo kumwambia mchungaji niombee. Atakemea pepo na ni chakula jamani. Ama unasikia njaa unasema mchungaji niombee, na wewe ndio umekula, umekuwa uli. Kuna dawa ya njaa, dawa ya njaa ni chakula. Na Biblia inasema tuwe na kiasi cha kukula. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa mtu basi umekaribishwa kwa meza, na siku hizi meza zimekuja zile za kuzunguka kama kwa mchungaji. Maana yake ni wewe ujiwekee kiasi unachotaka. Sasa usiende ukule mpaka usahau kuna kesho. Mpaka mama mchungaji akijua wewe ni mgeni wa ile sabuni, anaweza kuomba ndani ya moyo wake na fulani, kwa hiyo kikao asiwe. Maana unakula, unakulia wenzako na unakulia watoto. Jamani, tuwe na ile inaitwa table manners. Usiwe adui ambao ni wakufilisi. Kuna andi yangu mmoja, yeye anapenda sana ukija kwake ama amekuja kwako, anaangalia vile mnapakua. Ukininio zidisha, unamwambia hiyo wache, kesho tutakunywa nayo chai. Lakini hii shida mchungaji iko sana na wale wanaitwa economics, wale watu wa mahesabu, wale wana budget mpaka kitunguu anakupimia. Bwana Yesu asifiwe.
Haya ya kifahari utakula na utaratibu, na ukikosea ukienda kulala pia utajua, maana umerundika kila kitu, si chai, si juice, si soda, sijui umepata sijui cappuccino, sijui umechapa, umepata ziko majina ngumu ngumu, daktari anajua ziko majina ngumu ngumu. Mwingine alikula kutoka hapo akapelekwa hospitali, daktari akienda kumpima, mpeni dawa ya kuharisha. Maana wakipiga skani ya tumbo, umejaa masukuma, umejaa makabeji, umejaa sijui mawatermelon, mananasi pia akachanganya. Nikauliza, jamani, si ungesema tu uchanganyishiwe tu ile juice yake vile ulikuwa ukiniambia mchana, changanyishiwe tu ile juice, ukunywe juice mara moja. Lakini kile unachopata wewe unatembea na roho ya nguruwe. Mungu atusamehe. Ukiona mtu wa aina hiyo, ujue huyo anatembea na roho ya nguruwe. Kitu cha kumsaidia, kemea roho ya nguruwe itoke ndani yake. Usipoikemea atanenepa na ataanza kutuvunjia viti. Akija hapa unampa viti mbili badala akae kiti kimoja. Ni hasara, si hasara? Na Mungu anasema baraka zake hazina huzuni. Amen. Mungu atusaidie sana tuweze kumwabudu katika kweli na katika roho. Amen. Nataka kumalizia nikisema hivi. Katika maandiko ya Proverbs 31:26 utaandika mahali. Biblia inasema she opens, nilikuwa naongea mambo ya hivi. She opens her mouth with wisdom, and on her tongue is the law of kindness. Bwana Yesu asifiwe. She opens, you opens. Yaani unafungua kinywa chako kwa njia ya hekima, na chochote unachoongea kina mazuri yake ama unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoongea, Bwana asifiwe, uwe na hekima. Haleluya. Kumwabudu Mungu katika kweli ni kuwa na hekima, kuwa na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya ili ukaweze kufaulu katika kumwabudu Mungu huyu katika kweli na katika roho, nataka ushike mambo haya mawili. If you must seek God with humility. Bwana Yesu asifiwe. You must seek God with prayer. Vile nimesikia mkiomba hapa. Kila wakati nikiongea na mchungaji ananiambia hata niko kanisani, tunaendelea na maombi. You must seek God with a scripture. Study the Bible. Study the Word of God. Last time I told you that when you read the Word of God, you are reading the wisdom of God. You are reading the mind of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakamata akili za Mungu, unajifunza kile Mungu alicho nacho, unajua siri ya Mungu. Hallelujah. And then lazima ujifunze kutubu. You must seek God through repentance. You must repent every time you come before the Lord. Begin by repenting. The Bible says, let's confess our sins to one another. Hallelujah. By through confession, you keep your enemies away. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafunga ile milango ya kuwa-attack. Lakini unapoingia tu kwa maombi, oh, unakukamata sijui nini, sijui nini, na hujatubu, kuna milango iko wazi ya kuatakiwa. Hujui umedanganya mara ngapi kwa siku kabla hujaapa. Hujui nani alikwambia kitu ukajibu haukuwa sure, na wewe umemwambia ni hivyo na kumbe sivyo. Kutubu ni muhimu sana. Maombi, kutubu, haleluya. Hizo ni vitu muhimu sana. Then kunakuwa kutii. Mchungaji akisema usikalie benchi, tatumia mfano. Toka kwa benchi, njoo kwa vile mchungaji anasema. Kama amesema tukaeni mbele, vizuri tukae. Kule kutii ni kuzuri sana. Amen. Kama Abrahamu hangetii sauti ya Mungu, Abrahamu angekuwa tajiri, na yeye ndiye alikuwa tajiri wa kwanza katika dunia nzima. Ndiye alikuwa tajiri wa kwanza Abrahamu, kupitia kutii. Mungu kumwambia tu, toka kwa watu wako nenda kwa nchi ninayokupa. Na kutii kwa kwanza ni kwamba mchukue mwanao Isaka ukamfanye kuwa kafara, ukanitolee sadaka. Akatii. Alipofika huko akaona mwana kondoo. Kwa hivyo kutii ni kuzuri, kunyenyekea ni kuzuri. Haleluya. Unapotii, kutii kuna matunda yake. Unapoomba, kuomba kuna matunda yake. Haleluya. Unaponyenyekea, kunyenyekea kwako kuna kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza inuliwa kimasomo, unaweza inuliwa kimapato, unaweza inuliwa kipromotion kazini, unaweza inuliwa kiafya ya mwili wako. Kuna mambo yamekuwa ikikusumbua usiku, ndio huyo kwa ndoto unaenda haja kubwa, kumbe deliverance inachukua mkondo wake. Ulikuwa ukipitia magonjwa, umepimwa hayaonekani, ndio huyo unakojoa kitandani kwa ndoto, kumbe deliverance inafanya kazi. Siamuke asubuhi na uanze kukemea, sitaki kunya kwa kitanda, sitaki kwenda haja kubwa tena kwa kitanda. Hizo za ndoto ni deliverance. Unaota unatapika kwa ndoto, ni deliverance inafanyika. Unaamuka asubuhi unasikia wewe ni kama ndama, unaruka ruka, magonjwa yameenda, nilikuwa sioni, ninaona. Unaota madude yanatoka kwa macho yakienda, macho yako yalikuwa yakafanywa operation, uponyaji unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mambo ambayo tumefichwa katika ulimwengu wa roho, lakini utakapomwabudu Mungu katika kweli na katika roho utafunuliwa yote. Mungu hakuna kitu ambacho atatuficha sisi kama wanaye, atatufunulia yote. Haleluya. Ecclesiastes 3:11 inasema mambo yote hufanyika kwa wema na kwa kusudi la Mungu na kwa wakati wa Mungu unaopendeza. Haleluya. Kwa hivyo usione umechelewa kwa chochote, yako inakuja. Chenye umekuwa ukitarajia kwa Mungu kinakuja. Haleluya. Na lazima pia uwe na kitu ambacho kinaitwa perseverance. Haleluya. Mwambie jirani perseverance. Haleluya. Lazima uwe na subira. Lazima uwe na subira kwa kila kitu kizuri. Lazima uwe mvumilivu. Haleluya. Waswahili au wahenga wakasema uvumilivu huleta nini? Ama subira huleta nini? Heri. Haleluya. Heri ni baraka. Ndio ukisoma katika kitabu cha Mathayo utasikia Mathayo sijui 8, Mathayo 7, unasikia inasema heri hii, heri huyu, heri mpatanishi, heri ni baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimalizia, God's timing is the best. Hallelujah. God's timing is the best. Kila kitu kinachofanyika kwa mwanadamu huwa ni chema wakati kinafanyika kwa wakati wa Mungu. Nataka nifike hapo. Bwana awabariki. Naomba tusimame, nataka niombe ili tukaweze. Pigie Bwana makofi, shangilia, shangilia, shangilia Bwana huyu. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana huyu. Nilikuwa nimesema nitamaliza kabla ya saa 2 kama dakika 10, na naona ni dakika 10. Nataka uinue mikono yako, nataka mwambie Mungu, nataka nikujue na nataka nianze kukuabudu katika kweli na katika roho. Fungua kinywa chako dakika 3, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwamba nataka nikuabudu katika kweli na katika roho. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa sababu ya Yesu. Ninakushukuru pia kwa sababu ya mwanamke Msamaria ambaye kupitia kwake tulijifunza neno moja: atakaye mwabudu Mungu lazima akamwabudu katika kweli na katika roho. Lazima akamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kuanzia leo naomba Mungu wa mbinguni, yale ambayo tumekuwa tumepungukiwa, tumekuwa tumekosea, tukawa hatuwezi kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho, naomba Mungu ukweli huu ukatufunulie, tuanze kukuomba katika kweli na katika roho, tuanze kukuomba katika kweli katika roho. Wakati wa kutoa tukatoe mioyo yetu, wakati tunapokuchezea Wakakuabudu katika kweli na katika roho. Oh, asante Bwana. Oh, asante Mungu wa mbinguni. Inuliwa na utukuke Bwana. Inuliwa na utukuke Bwana. Inuliwa na utukuke Bwana. Baba ni asante. Roho wako Mtakatifu naona akimgusa, akigusa mwanadamu, akigusa mama, akigusa ndugu yule, akigusa dada yule. Roho wako Mtakatifu naona anagusa watu wako, anagusa watu wako. Kuna kitu kipya unaachilia, kuna kitu kipya unaachilia siku ya leo ya kwanza ya revival hii. Mungu wa mbinguni, watu wako wanyeshe mvua ya ushindi, wanyeshe mvua ya baraka, wanyeshe mvua ya kubadilisha maombi yao, waanze kukuomba katika kweli na katika roho, waanze kukutafuta katika kweli na katika roho. Baba ni asante, pokea sifa na utukufu. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuke, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Hallelujah.